Ni ngoma za kitamaduni zikirindima katika mji wa Aweil unaosifika kuongoza kwa amani kati ya majimbo yote 10 ya Sudan Kusini. Video ya UNMISS inaonyesha makundi mbalimbali yakiburudisha hadhira katika uwanja wa wazi. Kwa mwendo wa taratibu na madaha, kina mama wa Sudani Kusini wanapita wakicheza wakiwa wamevalia mavazi ya kitamaduni na shanga shingoni. Lucia James ni mmoja wa wachezaji hao wa asili.
أقول أنا بقول
Aweil ni mji wa amani. Siku hii ya kitamaduni itasaidia katika kuleta umoja kwa makabila na kuonyesha kwamba watu hapa wanaishi kwa amani kama ndugu. Makabila yote 64 ya Sudan Kusini ni jamii moja. Hii inaonyesha picha nzuri ya kuishi pamoja. Jiji la Aweil ndilo jiji la kwanza kuhubiri amani, na linataka kushauri makabila na maeneo mengine kuacha nyuma masuala ya ugomvi na vita. Ukimkuta ndugu yako kwenye ugomvi, kutoelewana au tatizo jingine lolote lile na mtu mwingine, ukamwambia aache, watakubali. Watu wanajielewa na hili ndilo linalohitajika ili amani iwepo Sudan Kusini.
Vijana nao wakicheza nyimbo za kitamaduni na kisasa, wanasema wanafurahi kuonyesha utajiri na utofauti wa tamaduni zao. Maria Angelo ni mwanaharakati wa vijana na wanawake.
We will really promote our culture,
Kwa kweli tutautangaza utamaduni wetu, tutaukumbatia na tutaudumisha na hata kuufanya kuwa wa kisasa kwa uzuri kama tulivyoona leo. Kuna mambo fulani ambayo yanafanywa kuwa ya kisasa katika tamaduni zetu ambayo ni ya kushangaza sana, na kuna mambo ya kipekee ambayo sote tunafanya japo ni tamaduni tofauti. Sherehe hii ama hakika imetupa hadhi zaidi, heshima zaidi na inatufanya tujivunie kama Wasudani Kusini.
ourselves as South Sudanese.
Wakati makundi mbalimbali yakionyesha tamaduni zao, kulikuwa na duara kubwa na kisha watumbuizaji kuingia kati na kucheza. Lakini mziki uliponoga zaidi, viongozi wa serikali na wananchi kwa ujumla walijikuta wote dimbani wakicheza kwa furaha. Bol Akol Gamari ni waziri wa utamaduni, vijana na michezo wa jimbo la Kaskazini Bahr El Ghazal. Anasema wananchi wote ni muhimu kwao.
جنوب السودان المسخر الشكليه الموجود
Tunazingatia utofauti wa jamii zilizopo hapa katika jimbo letu kama sehemu muhimu ya serikali. Kwa hiyo tulipofanya tamasha hili la kitamaduni hatukuzingatia kabila maalum, bali ushirikishwaji wa makabila yote ya Sudani Kusini. Tunataka kutafakari hali hii ya amani na kuishi pamoja kwa amani kote nchini. Tunajua kwamba vita vimechochea ukabila nchini Sudani Kusini. Sasa tunatafuta kupambana na ukabila, na ili hili litimie, ni lazima tuchague siku ambayo kila mtu atakusanyika kama siku hii, ili kusiwe na ubaguzi.
Naam, kuondoa ubaguzi wa aina zote na kuleta amani ya kudumu ni dhamira ya UmojawaMataifa. Na afisa wa haki za binadamu wa UNMISS jimboni Aweil, Alfred Zulu, anasema kwa sherehe hizi wametimiza lengo kama maudhui ya sherehe yalivyosema, umoja katika utofauti.
Peace by way of promoting.
Tunachotaka ni kuleta amani kwa kukuza umoja wa kitamaduni, mshikamano wa kijamii na kuzingatia maadili na mila za watu wa Sudani Kusini. Sherehe za kitamaduni ni njia mojawapo ambayo watu wanaweza kuja pamoja na kuwa na umoja na kuondoa aina zote za migogoro.